Yani taalamu ma la na'lamu mimma dhahara wa batina au wa batana. Wewe Allah Mola wetu unajua yale ambayo sisi hatuyajui. Taalamu ma la na'lamu, unayajua mengi ambayo sisi hatuyajui. Mimma dhahara wa batana, katika mambo yaliyokuwa ya dhahiri na mambo ya siri yaliyofichikana. Tulipoishi kulikuwa kuna siri nyingi ulimwenguni hatukuzifahamu. Kwa hiyo wewe ndo unafahamu utandu na ukoko, nje ndani, ndani nje, juu chini, chini juu, wewe unafahamu. Kwa hiyo simply tunasema hatujui kama unavyofahamu wewe mwenyewe, wewe ndo unajua kila kitu. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi naye amesema, wa fihi dhaharun lishakwa wa raddun lilamri ila ilmihi ta'ala. Kauli hii fupi inadhihirisha kwamba hata na hawa mitume nao wana malalamiko yao, wana mashitaka yao, lakini pamoja na kwamba wana mashtaka yao, wameegemeza hili suala kwenye ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala na maamuzi yake, wamemwachia mwenyewe. Bima laqau min qaumihim, wamemwachia Allah kwa yote ambayo wamekumbana nayo kwenye jamii zao, kwenye umma zao. Min alkhutubi wakabadu min alkurubi wattijau ila rabbihim fil intiqami minhum. Kuna maneno ya kifedhuli na jawabu mbaya mbaya walizokuwa wanajibiwa na watu wao. Kuna maafa mbalimbali waliofikishiwa na watu wao, njama, vitimbi. Yote haya wameyaelekeza kwa Mola wao mlezi, yeye ndo anayejua kuhukumu kilichojiri baina ya hawa mitume na watu waliotumiwa mitume. Wamemwachia mwenyewe. Yauma yajma'u Allahu rusula, siku atakayowakusanya Allah mitume. Fayaqulu madha ujibtum, awaulize nimekutumeni jambo mmejibiwa nini? Qalu la ilma lana, watasema sisi hasa hatujui kama unavyojua mwenyewe. Innaka anta allamul ghuyub, kwa hiyo Allah ndiye mtambuzi wa kina wa mambo yaliyofichikana. Kwa hiyo wewe kumbukumbu zote umetunza, rekodi unazo, mambo unayafahamu, viumbe wako mwenyewe. Leo ni siku ya hukumu, tupo hapa, wewe fanya maamuzi yako. Idh qala Allahu, aya inayofuata, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu hiki. Idh qala Allahu, aliposema Allah. Allah alisema kumwambia mtume wake, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, udhkur ni'mati alayka wa ala walidatik. Panaanza kujibiwa hoja za watu wanaodai uungu wa Isa, na dalili zao ni kwamba eti kafufua wafu, kaponyesha wagonjwa wenye maradhi yasiyotibika, kafanya hivi. Haya yote anayeweza kufanya ni Mungu, kwa hiyo ye ni Mungu. Si mnasikia hizi watu wa dini nyingine wanavyofanya? Yesu ni Mungu mkuu na muokozi wetu, kisa ati kafanya mambo yaliyokhalifu ada, kwa hiyo yeye ndo Mungu. Tunaelimishwa hivi, Allah mwenyewe anasema, Allah alimuambia Isa, na hii tuwe na ufahamu mzuri, alimuambia hili suala kama litafanyika siku ya Kiyama, lakini suala linalozungumzwa kwa kitenzi kilichopita kwenye Qur'ani lina maana ni uhakika liko hivyo. Idh qala, aliposema, maana yake atasema hivyo na hamna vinginevyo. Kwa hiyo Allah anasema, alimwambia Isa mwana wa Maryam, udhkur ni'mati, kumbuka Isa neema zangu, alaika, nilizokuneemesha nazo, Wa ala walidatika, na kuna neema nilimneemesha nazo mama yako kabla we hujazaliwa. Nimekuneemesheni we na mama yako. Sasa kuna watu duniani wanamwabudu Isa na mama yake, wanamwita Maria mama wa Mungu, na huwa anaitwa Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa Mariamu. Wanasema Maria mama wa Mungu. Mungu gani aliyezaliwa na Mariamu? Maneno mchanganyiko. Kwa hiyo maswali na jawabu zake mengi yatajiri siku hiyo ya Kiyama atakapowakusanya watu, lakini tunaambiwa kama yameshatendeka, kwa sababu ndivyo yatakavyokuwa na si vinginevyo. Kumbuka neema zangu nilizoneemesha kwako na kwa mama yako. Qala Ibn Kathiri, amesema Ibn Kathiri, yadhkuru taala, anataja Allah mtukufu, ma manna bihi ala abdihi wa rasulihi Isa, neema alizomneemesha nazo mtumwa wake na mjumbe wake Isa ibn Maryam, mtoto wa Maryam alayhi salam, amani ya Allah iwe juu yake. Bima ajrahu ala yadaihi, kuna mambo yalikuwa yanatendeka kwa mkono wake Isa, lakini kwa idhni ya Allah, sio kwamba Isa kafanya kwa ujuzi wake, ni miujiza. Allah kamwezesha mtume wake huyu kufanya hivyo vitu, hakufanya mwenyewe kwa ujuzi wake. Hivi vitu kavifanya, kaonekana Isa anafanya, lakini Allah ndiye aliyefanya kwa kumtumia kiumbe wake huyu. Minal mu'jizati, katika mambo ya miujiza, wa khawariqil adati, mambo yaliyohalifu ada ya maumbile, hayamo katika utaratibu wa kawaida kwenye maumbile yanafanyika, ndio yanaitwa miujiza. Ai, maana yake udhkur ni'mati alaika, kumbuka neema zangu nilizoneemesha kwako Isa. Fi khalqi iyyaka min ummin bila dhakarin, wewe mwenyewe kwanza, muujiza wa kwanza, nimekuumba wewe kutokana na mama tu bila ya ushiriki wa mwanamme. Ada ya kimaumbile hutokea mchanganyiko wa mwanamme na mwanamke, ndio ikapatikana mimba. Mimba aliyopata Maryam akazaa mtoto huyu hakupata kwa mwanamme yoyote, ni kwa uwezo wa Allah. Moja hilo. Kumbuka ulivyozaliwa, nimesababisha uzaliwe na mama tu peke yake bila ya ushiriki wa mwanamme. Wajali iyaka, nakumbuka neema yangu nyingine ya kujalia kwangu kukujalia wewe ayatan qati'atan ala kamali qudrati, wewe nimekufanya ni muujiza tosha wa ukamilifu wa uwezo wangu nilionao. Mimi naweza kufanya lolote, chochote, popote. Kwa hiyo nimefanya kwa uwezo wangu niliyoyafanya kwako. Wa ala walidatika, kumbuka pia na neema zangu nyingine nilizoneemesha kwa mzazi wako. Haithu ja'altuka burhanan ala baraatiha, wewe mwenyewe mtoto baada ya kuzaliwa nimekufanya ndo uwe hoja na dalili ya kumtakasa mama yako na aliyotuhumiwa nayo. Kaenda kwenye familia yake, wamemzoea anajitenga kwa ajili ya ibada. Mwisho wa ibada zake anaenda kwa jamaa zake, kabeba kitoto kichanga. Watu wakasema, ndo ibada zenyewe ulizokuwa unafanya hizi Mariamu? Baba yako hakuwa muhuni wala mama yako hakuwa malaya. We tabia hizi umezipata wapi za kutuletea mtoto nje ya ndoa na hivi? Allah akasema, nitakutakasa mja wangu Mariam, na huyu mtoto wako ndiye atakayekuwa ni mtakasaji wako kutokana na shutuma unazoshutumiwa nazo na tuhuma mbaya mbaya. Kwa hiyo nimekujalia wewe mtoto uwe ndio wa kumtakasa mama yako na tuhuma alizokuwa anatuhumiwa. Alikuwa msafi, hana tatizo lolote, hana tabia mbaya. Wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha, Maryam mtoto wa Imrani, ambaye hakuutumia vibaya utupu wake, ni msafi kabisa. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, alikuwa ni mtu mwema mcha Mungu, kasadiki maandiko ya vitabu vya Allah, maneno ya Allah na vitabu vyake. Wakanat min alqanitin, na mwanamke huyu alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa mbele katika taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe Isa, ja'altuka burhanan ala baraatiha, nikakufanya wewe ndo hoja na dalili ya usafi wa mama yako kwenye tuhuma alizotuhumiwa, hahusiki nazo. Mimma tahamaha bihi zalimun, nimemsafisha mama yako kwa kupitia wewe kwenye tuhuma walizomtuhumu nazo madhalim, watu wasiokuwa na imani ya Allah. Min alfahisha, walimtuhumu kafanya machafu akapata mimba ya peke yake, mimba ya ujari, wakati si kweli. Wewe ndo ulitumika kumtakasa mama yako. Waqala al-Qurtubi, na Qurtubi amesema hadha min sifati yaumi alqiyamati kaannahu qala, aya hii inazungumza sifa za siku ya Kiyama na yatakayojiri. Kwa hiyo kama kwamba Allah anasema udhkur yauma yajma'u Allahu ar-rusula, hebu kumbuka katika kitabu hichi au kumbusha katika kitabu hichi siku ambayo Allah atawakusanya mitume, na Isa ni mmoja katika hao. Atawakusanya mitume wake. Wa idh yaqulu li Isa, na ukumbuke pia atakapomuhoji Isa. Sasa atawahoji, atakaposema kumwambia Isa kadha wa kadha wa kadha, atamwambia Isa hivi hivi hivi. Wadhkur bilafdhi almadhi, na halafu kumbusha, pametumiwa maneno yanayozungumza kitenzi kilichopita. Idh qala Allahu, aliposema Allah, lakini atasema Allah siku ikifika. Inazungumza kwa lafdhi, tamko la madhi, idh qala, aliposema, takriban lilqiyamati lianna ma huwa atin qaribun. Hii kauli inatutanabahisha sisi kuona ukaribu wa siku ya Kiyama kwamba haiko mbali, kwa sababu ma huwa atin, kitu chochote unachoambiwa kinakuja, karibun, basi ni kiko karibu, maana yake ndo kitafika. Hata ukiambiwa kiko mabilioni ya maili na kinakuja kwa spidi ndogo, kitafika tu. Chochote unachoambiwa kinakuja, basi kiko karibu, kwa sababu kitafika. Idha ayyadtuka bi ruhil qudus, kumbuka Isa nilipokusaidia kwa kukuletea mwalimu muongozaji Jibril alayhi salam. Hina qawaituka, nilikupa nguvu biruhi tahira, kwa kukutumia roho kama wanavyoita wenyewe Roho Mtakatifu, almuqaddasa, kiumbe aliyemsafi, hana makosa. Jibril alayhi salam, huyu ni Jibril alayhi salam, na ndiye aliyekuwa anatumwa kwa mitume wote. Huyu ni mtume wa Allah kutoka, anachukua ujumbe mbinguni akauleta ardhini kwa mitume wa kibinadamu. Na Jibril kazi zake ni kusimamia shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye ndo dhamana yake hiyo, anakuja kuleta masala ya kiuongozi kwa wanadamu. Kumbuka na wewe nilikuletea mwalimu huyo, nikakupa nguvu kwenye masala yako ya utume kwa kukutumia Roho Al-Qudus. Tukallimu nasa fil mahdi wa kahla, yani tukallimu nasa, ulikuwa wewe unaongea na watu. Isa wewe ulikuwa unaongea na watu fil mahdi sabia, ulipokuwa kitoto kichanga cha kuwekwa kwenye mbeleko. Wa fil kuhulati nabia, na ulipokufikia utu uzima ukawa ushapewa unabii. Sasa umeongea lugha fasaha na watu tangu mchanga mpaka ukawa mkubwa, unaongea maneno mazuri yenye faida. Ni neema katika neema za Allah. Kumtakasa kwake mama yake, sikaambiwa wa imma tarayinna min albashari ahadan. Unaenda mitaani huko Mwanadamu yoyote utakayekutana naye akaanza kuleta kwiri, akakuhoji jinsi ulivyopata mtoto, faquli, mwambie inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nina nadhiri nimekusudia leo kwa Allah ya kujizuia kuongea. Falan ukallima alyawma insiya, leo sisemi na mtu yoyote. Atasema hayo kwa ishara. Sasa masuala yenu muulizeni mwenyewe. Qalu, walipoashiriwa muulizeni mwenyewe mtoto, wakasema unaona anavyotukejeli. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutaongeaje na kitoto kichanga kilichobebwa kwenye ubeleko? Siku hiyo hiyo kasema Isa na uchanga wake, qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Mpaka mwisho wa maelezo. Watu wakashangaa, mtoto mchanga anaongea lugha inayoeleweka, anaongea na watu wazima maneno yaliyotimia. Wa idh allamtuka, kumbuka pia Isa nilipokufundisha. Wa idh allamtuka, kumbuka nilipokufundisha alkitaba walhikma, nimekusomesha Isa, nimekusomesha na nikakupa skills za uongozi. Kwa hiyo wewe ukawa kiongozi kwa watu wako. Wa Taurata wal Injil, alafu nimekusomesha vitabu viwili, Taurati niliyompa Musa na wewe umeinywa umehifadhi, na Injili ambacho kitabu nilichokukusudia wewe umehifadhi vitabu viwili. Nimekuelimisha Taurati na Injili baada ya maarifa mengine niliyotangulia kukupa. Wadhkur ni'mati, nakumbuka neema yangu, alaika, juu yako, hina allamtuka alkitaba walhikma wa hiya alilmu nafi'. Alkitaba ni general knowledge, elimu yenye manufaa. Nimekusomesha elimu Isa. Maa Taurati wal Injil, pamoja na Taurati na Injili nimekusomesha. Wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri biidhni, kumbuka ulipokuwa unatengeneza kutokana na udongo maumbo kama ya ndege, unafinyanga finyanga kama ndege hivi wa udongo. Biidhni, ulikuwa unafanya hivyo kwa idhini yangu, mimi ndo nilokufundisha ufanye hivyo. Wadhkur aidan, yani kumbuka pia, hina kunta tusawiru litini, pale ulipokuwa unafinyanga finyanga kutokana na udongo, kasurati tairi, unatengeneza kisanamu kama ndege vile. Ukimkusudia awe kama njiwa anakuwa njiwa, kama nani anakuwa hivi, kama ndege, lakini wa udongo. Bitaisiri wa amri, ulifanikisha hayo kwa kukuwepesishia mimi. Mimi nilikurahisishia hicho kitu kikawa kinafanyika. Wa amri, na ulikuwa unafanya hivyo kwa amri yangu, mimi ndo nilikusudia ufanye hivyo. Sio kwamba ni ubunifu tu, kijana mbunifu. Haya mambo yalikuwa yanaenda kwa mpangilio na makusudio. Amri yangu ndo ilikuwa inapeleka mambo hayo yatimie. Fatamfukhu fiha, ukishafinyanga ndege wako wa udongo ukimpuliza, fatakunu tayran biidhni, anakuwa ndege kweli kwa idhini yangu. Anadonoa donoa, anaruka, anafanya hivi, ndege kweli kweli anakuwa. Fatanfukhu fi tilka surati wal hayati, ulikuwa ukishafinyanga ulichokifinyanga kwa udongo unakipulizia kwenye hicho kilichofinyangwa. Fatusbihu tayran bi amri llahi, kinakuwa ni ndege kweli kwa amri ya Allah, wa mashiatihi, na matakwa yake Allah, anakuwa ndege kweli, watu wanaona. Watubri'ul akmaha wal abrasa biidhni, ulikuwa unawaponyesha wagonjwa wenye magonjwa yasiyotibika kwa zama hizo, hayana dawa. Al akmaha wal abrasa. Al akmah ni mtu ambaye kazaliwa hana uwezo wa kuona, total blind.
Hakuna daktari ambaye anaweza akampachikia macho mengine yakaona. Yeye alikuwa anawaponyesha wagonjwa wa aina hiyo. Akmaha, watu waliozaliwa hawaoni, hawana uwezo wa kuona, anawatibu, wanakuwa na macho yao vyema, wanaona. Wala abrasa, na alikuwa pia anatibu watu wenye magonjwa ya ngozi yanaitwa mbaranga, ana mabaka mabaka mabaka, hayana dawa kwa wakati huo. Yeye anawatibu, wanakuwa na ngozi zao safi, ziko salama, hazina madhara. Na hayo yote biidhni, ulikuwa unafanya kwa idhini yangu. Tushfil a'ma, ulikuwa unawatibu vipofu, na vipofu wenyewe alladhi la yubsiru, hawaoni, wamezaliwa hawaoni. Wala abrasa, na ulikuwa unatibu watu wenye maradhi ya ngozi, alladhi sta'sa shifauhu, ambao tiba yao imeshindikana, hawatibiki, lakini wewe ulikuwa unawatibu biamri, kwa amri yangu, wa mashiati, na matakwa yangu. Allah ndiye muumba, anaweka na kuondoa, anashusha na kunyanyua. Kwa hiyo yeye alikuwa anayafanya hayo muujiza wa huyu kiumbe wake. Anataka awaonyeshe watu uwezo wake. Allah anataka awaonyeshe viumbe wake uwezo wake kwa kumtumia kiumbe wake huyo. Wa idh tukhrijul mauta biidhni, jengine ulikuwa unawafufua waliokufa kwa idhini yangu, sio kwa kutaka kwako, kwa idhini yangu. Tuhil mauta, ulikuwa unawahuisha waliokufa biamri wa mashiati, kwa amri yangu na matakwa yangu. Wa kurrira lafdhu biidhni, limekaririwa tamshi kwa idhini yangu. Kila tunaposoma biidhni, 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 linakaririwa tamko kwa idhini yangu, kwa idhini yangu. Maa kulli mu'jizatin raddan ala man nasaba rububiyyati ila Isa, kila muujiza aliyopewa linakaririwa tamko ni kwa idhini yangu. Haya yako kwa sababu iwe ni majibu kwa wale wanaodai uungu wa Isa. Ni Mungu kwa sababu kafufua wafu, ni Mungu kwa sababu katibu vipofu, ni Mungu kwa sababu katibu mbaranga, ni Mungu kwa sababu kafanya hichi kafanya hichi. Anawaambia yote yamefanyika kwa idhini yangu, kwa hiyo mfanyaji ni mimi. Huyo kiumbe wangu nilimtumia ninavyotaka, kayafanya hayo kwa idhini yangu, sio kwa sababu ya uwezo wake au ana pawa fulani. Ni idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu ya wale wanaodai uungu wa Isa kwa sababu ya maajabu aliyokuwa anayafanya. Walibayani anna tilka alkhawariqi, na pia limekaririwa tamko hilo biidhni kutubainishia kwamba mambo hayo yaliyokhalifu ada ya kimaumbile min jihatihi subhanahu, yanatokana na upande wake yeye Allah, ni maamuzi yake Allah aliyetakasika. Adhharaha ala yadihi, ameyadhihirisha mambo ya uwezo wake Allah kwenye mkono wa mja wake Isa. Muujizatan lahu, ni miujiza aliyompa, na kila nabii kapewa aina ya muujiza wake. Musa mwenyewe alikuwa na gongo lake, kalipachua kalikwanyua tu kwenye mti, katembea nalo muda mrefu, anachungia chungia mbuzi wake. Anajua hili ni tawi la mti fulani, nililichukua sehemu fulani. Siku moja kaambiwa, wama tilka biyaminika ya Musa, Musa, kwenye mkono wako wa kulia umeshika nini? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Kaulizwa swali moja, katiririsha jawabu tele. Umeshika nini Musa? Qala hiya asaya, akasema hii ni fimbo yangu. Atawakkau alaiha, nikitembea mwenyewe naitegemea katika mwendo, kama mkongojo vile au henzirani. Wa ahushu biha ala ghanami, alafu naitumia kwenye malisho ya wanyama wangu. Naenda kwenye maeneo ambayo malisho machache, chini hakuna majani, natumia fimbo yangu hii kupachua majani ya miti mikubwa, Halafu wanyama wangu wanakula. Walia fiha maaribu ukhra, na fimbo hii pia ninaitumia kwenye shughuli nyingine mbalimbali. Kajibu hivyo tu Musa, fimbo ndivyo alivyojibu, asaya. Qala faalqiha ya Musa, akaambia basi itupe hiyo fimbo yako. Faalqaha, kaitupa. Fa idha hiya hayatun tasa, tahamaki fimbo imegeuka joka kubwa linatembea. Kakimbia ye mwenyewe mwenye fimbo, kaambia si fimbo yako, chukua mwenyewe. Ambia sasa hivi si fimbo tena. Sasa sio Musa katengeneza nyoka, ni muujiza utamsaidia kwenye jukumu kubwa atakalopewa. Waamini watu, huyu kweli anafanya haya kwa uwezo wa Mungu, anayotuambia ni kweli.